Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, siku ya tarehe 23 mwezi Disemba mwaka 2018 iliripotiwa kuwa watu takriban 168 walipoteza maisha huku wengine 750 wakijeruhiwa vibaya huko nchini Indonesia baada ya tsunami kuikumba nchi hiyo siku ya tarehe 22 mwezi Disemba mwaka 2018. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Mamlaka nchini humo zinasema kuwa tsunami hiyo imetokea katika fukwe za visiwa vya Java na imesababishwa na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mlipuko wa volkano. Msemaji wa taasisi inayoshughulika na kuzuia majanga nchini humo, Sutopo Purwo, amesema kuwa mpaka sasa watu takriban 30 hawajulikani walipo, huku nyumba 558, migahawa 60 ikibomolewa na tsunami hiyo. Nugroho amesema kuwa tukio hilo ni la kushtukiza, kwani hakukuwa na taarifa wala tahadhari yoyote ile iliyotolewa kwa wananchi. So ni tukio la kushtukiza tu. Usiku wa Jumamosi, siku ya tukio, bendi ya muziki maarufu nchini humo ya bendi ya 710 ikiongozwa na msanii wa muziki Rifan nayo ilipatwa na kazi hiyo baada ya jukwaa lao kufunikwa na maji. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Rifan amesema kuwa watu wake wanne kutoka kwenye bendi yake wamefariki pia kutokana na tsunami hiyo iliyoikumba nchi hiyo ya Indonesia. Ni janga kubwa kweli kweli. Mwezi kama huu mwaka 2004 tsunami kama hiyo ilitokea katika bahari ya Hindi kufuatia tetemeko la ardhi lililoua zaidi ya watu 226,000 katika nchi 13, ikiwa ni watu takriban 120,000 walikufa nchini Indonesia. So wenzetu hao wa Indonesia wamekumbwa na timbwili hilo la tsunami kuikumba nchi yao. Hizo ni taarifa zilizotolewa Disemba 23. Sasa kuna taarifa ambazo zimetolewa siku ya jana, na mwandishi wetu hapa Angel Masi anatujuza zaidi. Angel.
Naam, inakuwaje mtazamaji wa Middlesimba? E bwana, mimi naitwa Angel Masi. Habari ambayo imetufikia vipunde ni kwamba idadi ya vifo vya watu waliokufa na tsunami Indonesia yafikia 373. Idadi ya vifo iliyotokana na janga la kimbunga cha tsunami kilichoikumba Indonesia inaendelea kuongezeka. Watu 373 wamethibitisha kupoteza maisha na wengine 1400 wamepata majeraha. Kwa mujibu wa DW Swahili, idadi hiyo ya vifo inategemewa kuongezeka zaidi, huku watu 128 wakiwa hawajulikani walipo hadi sasa, hasa katika maeneo yaliyoathirika vibaya ya pwani ya kisiwa cha magharibi cha Java na kisiwa cha kusini cha Sumatra. Juhudi za kutafuta miili ya mamia ya watu pamoja na kuwanusuru waliopata majeraha zimeongezeka leo hii kufuatiwa kimbunga cha tsunami cha hivi karibuni kilichopiga nchini Indonesia. Wataalamu wamekusanya ushahidi unaothibitisha kwamba kimbunga hicho kilichochewa na mlipuko wa volkano.
Naam, mambo ndo yako hivyo. So wenzetu wa Indonesia wamekumbwa na janga hilo la tsunami kuikumba nchi yao. Ni janga kubwa kweli kweli. Tsunami sio mchezo. That's why unaona watu takriban 373 mpaka sasa wameripotiwa kupoteza maisha. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram ni IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.